Oi, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV, another time and another story. Tuko na producer Swabri Medit, mmoja kati ya maproducer ambao kwa sasa hivi ameshatengeneza hits kibao, ikiwemo hii ngoma mpya ya Kings Music Records ya Alikiba, Abdukiba, Keituga na Tommy Flavour inaitwa Ndombolo. Huyu jamaa ndo ametengeneza.
Ndomboro tena kainama, nitatoka tomorrow. Domo zito.
Ni aje?
Yeah, bwana fresh kabisa.
Mambo vipi?
Yeah, fresh kabisa.
You good?
Niko fresh kabisa.
Hebu nipe tuni yako ati ngoma inaanza inapigwaje ile?
Inaanza tu, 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 tu. Ay, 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 ay. Hivyo yani.
Ile jina Swabri Medit ile inapigwaje ile kwenye ngoma?
Swabri made it.
Ni wewe ndio uliipiga?
Hapana, ile alipiga binti fulani hivi ambaye ndo amepiga hata ile Better Sound.
Ile umepiga wewe, kumbe amepiga mwanamke ile.
Ni mwanamke ndo amepiga ile sign.
Sound kama ya kiume fulani.
Amna, ile si unajua ni unaweza ukatengeneza vile unavyotaka eh? Lakini unakuwa umepata tone ya kike. Kwa hiyo nilitaka tone ya kike afu nitengeneze vile mimi ninavyopenda, ndo nikaweka vile.
Hii ni ngoma ngapi unafanya kwa Kings Music au watu wa Alikiba? Ni ngoma ngapi?
Nafikiri si itakuwa ni ngoma ngapi kwa sababu nimefanya nyingi. Nafikiri za Keituga zile za mwanzo zote, zile za Abdukiba mbili na hii hapa kitu kama tano hivi. Hii ni project kama nyimbo tano hivi za kwao wale ambao nimefanya. Wao kama wao yani. Yeah.
Na watu wanafahamu kwamba wewe ndio umezifanya hizo ngoma?
Yeah, watu wanafahamu kwa sababu wanasikia sign na wanavotoa pia wanakuwa wanatagi, wanaweka, yani wanaelezea jinsi ilivyo hata kwenye cover, kwenye kila kitu hivyo.
Comments zao huwa zinasemaje baada ya kutengeneza kazi kama hiyo ya wasanii wakubwa kama hao zimeenda na vitu kama hivyo?
Nafikiri sijawahi kukutana na comment ambazo zimewahi kunizungumzia mimi kwamba labda nimetengeneza kitu ambacho labda hakiko sawa. Yaani napata tu comment kwamba da, kaza sana kwa sababu unafanya vitu vikubwa sana, watu watakuelewa. Si unajua game ngumu, kaza. Hizo ndo comment ambazo nakutana nazo, good, kazi kali. Pia na kila ngoma inavyotoka ndivyo ninavyozidi kuongeza watu na kupata connection nyingi zaidi. Yeah.
Tuizungumzie hii Ndombolo. Alikiba anasema Ndombolo ya solo. Kufanya kazi na Alikiba, mnaingia studio, sio swala dogo. Share experience yako ilikuwaje?
Nafikiri Ndombolo ilikuwa ni ngoma ambayo mwanzo tulitengeneza, wakati tunatengeneza beat alikuja Keituga studio. Alipofika studio akawa anaandika sasa, ndo akapata kile Ndombolo. Akarekodi kile kile tu Ndombolo. Afa akasema nige hii hapa niende nayo kule, naweza nikafanya kitu kikubwa zaidi, kwa sababu alikuwa amesharekodi nyimbo kama 4 hivi kwa siku moja. Kwa hiyo ikawa uwezo umefanya nini? Umeisha. Kwa hiyo alipofika kule kuwasikilizisha ile chorus ile wakapenda. Kupenda ndo nikapigiwa simu, kwa sababu unajua kule Kings kuna studio. Wakaniambia kama unaweza kuja kesho na data ile tuje tufanye jambo huku. Ile la Ndombolo unaweza ukaja. Nikasema ya sio shida. Kweli kesho asubuhi wakanipigia tena, nikamwambia basi nakuja. Yeah. Akanifuata. Nakumbuka alinifuata, ndo tukatoka tukaenda Tabata kule, ndo tukafanya ile dude. Ya wakati pia wa final nafikiri tukaenda kwa Yogo, ikamalizika kule kila kitu. Yeah.
So idea kumbe ilikuwa yake Ituga ndo mtu wa kwanza.
Yeah, idea ilikuwa ya Keituga, na ndio maana hata ukisikiliza vizuri unafikiri unaona ndo wa kwanza kuimba katika ile ngoma, ndo amefungua kwa sababu alianza pale yeye Ndombolo vile vile alivyoimba. Yeah.
Nipe the whole vibe ya kuwa studio session na Alikiba kwa mara yako labda ya kwanza mnarekodi ngoma, ilikuwaje?
Sasa hapo nakuwa nashindwa kuijua mara ya kwanza ilikuwaje, kwa sababu mara ya kwanza nakutana na Alikiba studio, nilikuwa nasimamia kazi ya Keituga, unaniona alikuwa katika kuisahihisha. So unajua huwezi ukatoa ngoma bila management kupitisha. Kwa katika kuisahihisha pale kuna vitu kawa narekebisha, ndo mara ya kwanza nilikuwa namrekodia, na nafikiri kuna project nyingine na Christian Bella pia. Hiyo pia nilimrekodia. Ni mtu kwanza mwanzo nilikuwa nafikiri kwamba ni mtu ambaye atakuwa anavimba sana. Yaani nilikuwa na hofu kwamba da anaweza akanikataa. Lakini nilikuja kukuta ni mtu ambaye ana vibe sana. Yaani masaa yote ana furaha, anapenda kila anachofanya. Hata akiwa anarekodi anafurahi, yani ana raha hivyo. Yeah.
Hii session ya Ndombolo ya solo nayo the whole vibe ilikuwaje?
Hii alikuwa na vibe sana. Yaani kwanza kipindi naingia tu akani, umekuja mwanangu mtu mbaya hivyo. Nikaingia mule ndani akawa na vibe sana na anaandika, kwa sababu nakumbuka alikuwa ana verse nyingi sana. Unajua? Alafu akawa hataki kuziimba. Yaani anasema mimi humu nataka nipige chorus tu.
Unajua sasa verse kila ukimsikiliza unaona dai verse kali, verse kali. Sasa umwambie kidogo, watu inabidi tu hata kidogo kwa sababu alikuwa tayari ana vitu vingi. Alafu sasa ametaka tu afanye chorus, amependa tu ile ai ndombolo ile pale. Akafanya chorus na mwisho umesikia kama ameimba kidogo kwa sababu ile ya vibe tumemlazimisha aimbe. Yani ameshakuwa na vitu vingi mpaka kila kitu anakiona labda hichi kitakuwa sio, hichi kitakuwa sio. Ndio tukamwambia fanya kile kile ambacho wewe utakifanya, wenyewe wasikilizaji wataenda kuongea huko. Ya ndo akafanya vile.
Jana dude limetoka majira ya asubuhi, na sisi tumekutana nayo tu jana mitandaoni huko mjini YouTube. Ulipewa taarifa bwana, ngoma tunaipandisha na issue za credit zako kama hivyo?
Ya nilipewa taarifa wiki moja kabla ya nyimbo hata kutolewa, kwa sababu ilibidi wakati wanakwenda kushuti pia waliniambia, lakini mimi nilikuwa na busy kidogo kwa sababu na kazi nyingi studio vile, kwa hiyo sikupata nafasi ya kwenda kwenye kushuti, lakini waliniambia mpaka jana wakati natoka pia waliniambia kazi inatoka. Yeah.
Kwa hiyo tunaweza tukasema sasa hivi Swabri ndio labda official producer wa watu wa Kings Music. Ushatengeneza ngoma kama 4 za Keituga, Abdu Kiba na hii hapa, au tutakuwa tumekosea tukisema hivyo?
Mtakuwa mmekosea kwa sababu mimi ni producer na nafanya kazi na watu wote. Ya nafanya yani kazi na yani sichagui mtu wa kufanya naye kazi. Japokuwa unajua katika sanaa yetu hii kuna mambo mengi sana. Nishafanya kazi na baadhi ya watu lakini credit wamekuwa hawaweki, yani wanakuwa wanatoa alafu ngoma zinakuwa kubwa sana, unajua? Anapewa mtu mwingine tu. Kwa hiyo kwa wale ndo waliniaminisha mimi, ndio maana unaona kama wamekuwa family. Kwa sababu wao nilifanya nao kazi, hakuna hata siku moja kazi niliyofanya na wao wakatoa eti sign yangu hakuna au sijui hawajaongea kwamba mimi ndo nimefanya, hamna. Lakini kuna baadhi ya watu wanafanya hivyo na ni kitu ambacho hakiko poa, kwa sababu unafanya kazi na mtu unakuta anakesha anafanya nini, alafu pia hata basi unakuta hata kumlipa hujamlipa na sign pia hujaweka. Nafikiri inakuwa sio poa. Kwa hiyo ndio maana unaona kama niko nao karibu sana, kwa sababu wao wanatambua umuhimu wa mtu, wanatambua nini mtu amefanya kazi, kwa sababu wanalipa. Yaani mimi wamenilipa, bado sign wameweka, na bado pia kazi inavyotaka kutoka pia wananiambia. Kwa hiyo nimekuwa kama vile family. Kwa hiyo so kama ni official kwamba ni tayari liko katika sign ama hapana. Kama itakuwa hivyo pia itakuwa safi, kwa sababu mwisho wa siku tunachokitafuta ni mziki mzuri na kufanya kazi. Lakini kwa sasa nafanya kazi na watu wote. Yaani wewe ukiwa msanii unataka kufanya kazi na mimi, unanicheki. Yeah.
Wamekulipa kazi ya Ndombolo?
Yeah, wamenilipa. Kazi zote wamenilipa. Yaani hii ndo kabisa yani.
Shilingi ngapi wamekulipa?
Waga sipendi kuzungumza kiasi ambacho mtu ambacho amelipa, kwa sababu
Kama huwezi kuzungumza hapo wamekuzungusha.
hapana, sizungumzi kwa sababu unajua nikizungumza dau ambalo mimi labda nimelipwa, unajua kuna mtu hawezi kufikisha dau ambalo labda mimi nimelipwa na uongozi wao, si ndio? Na nikisema dau dogo, kuna mtu alikuwa na plan ya kunilipa mimi dau kubwa.
Maximum wewe shilingi ngapi unataka ulipe kwenye kazi zako?
Maximum mimi na record 500,000. Yeah.
Kwa hiyo ndio hicho kulipa wakina Ndombolo ya Solo.
Inawezekana wamelipa zaidi au wamelipa chini ya hapo, lakini ndo hivyo, ndo bei ambayo mimi nalipa. Yeah. Hey.
Zinatembea watu wanakuzungushia tu mirungula yako.
Unajua kwanza siamini kama wanalongolongo, kwa sababu yani kabla ya kufanya kazi mimi nilipata hela yangu. Yani kiasi tu, yani ile siku ya, kwa sababu Keituga unajua ni msanii ambaye nafanya naye kazi, yani kazi zake nafikiri nyingi sana, za pembeni ni chache sana. Kwa baada ya kupeleka tu project kule, yani muamala ukasoma. Yeah.
Basi sawa, kama una cha mwisho cha kushare ambacho hatujakiuliza ungetamani pia kisikike kuhusiana na hii project ya Ndombolo ambayo umeitengeneza.
Yeah, nimefurahi kwa sababu nafikiri ni mziki mzuri, alafu pia kazi ni kubwa na inaenda, na pia kama kuna mtu anataka kunitafuta kunipata zaidi anaweza kunicheki Instagram Swabri Made It, yani Swabri_made it, anaweza kunipata pia pale juu kuna email, kuna namba ya simu. Yeah.
Bana, ilikuwa time poa sana kuchill na ujamaa Swabri Made It, producer ambaye ametengeneza ngoma ya Ndombolo ya Kings Music Records. I hope umeenjoy, na kama una comment yoyote feel free achia hapo chini, sitapita nazo, ila usahau kutufuata zaidi kwenye mtandao wetu wa Instagram @EastAfricaTV na kwenye akaunti yangu pia Instagram @SchneiderInfos. We out yo.